Kuna neno amelitamka Mchungaji Hananja. Sisi watu weusi tunahitaji maombi ya fikra kuliko maombi ya yani ile kwamba kuomba kusali, hapana, hayo hatuhitaji sana. Maybe because I'm mixed, sio kwamba mtu mweusi completely na mix na damu za nje. Maybe that's why because I'm different, like nina uhuru wa kuongea. Mimi sina hizo heshima za ovyo. Situmii nguvu, lakini mimi sio mtu wa kunyamaza. Situmii nguvu, lakini mimi sio mtu wa kunyamaza. Kuna neno amelitamka Mchungaji Hananja, amesema kwamba hekima ya mtu mweusi ni kunyamaza. You understand? Kwa hiyo watu wengi wanapitia magumu, lakini hekima na heshima na adabu ya mtu mweusi ni kunyamaza. Lakini mimi maybe because I'm mixed, sio kwamba mtu mweusi completely na mix na damu za nje. Maybe that's why because I'm different, like nina uhuru wa kuongea. Mimi sina hizo heshima za ovyo. Kwa hiyo nikiona mtu hata asiyenihusu, nahisi kama ni jukumu langu kumwelekeza. Kwa hiyo ninapokuwa nasema sina maana ya kumponda mtu, lakini nafikiri kwamba sisi watu weusi tunahitaji maombi ya fikra kuliko maombi ya yani ile kwamba kuomba kusali, hapana, hayo hatuhitaji sana. Tunahitaji ukombozi wa fikra kuliko maombi. Kwa mtu mweusi anahitaji ukombozi wa fikra kabla ya maombi. Bado tuko nyuma sana kwenye level za kufikiria. Ya, kwa hiyo ninapokuwa naongea sina maana ya kumkosoa mtu, ila nina maana ya kumwelekeza. Ya.
Sawa, tumalizie hapo. Ulishare pia posti ukijisifia kwamba umenenepa, umeongezeka na nini, vitu nyama zipo bwana. Okay, by the way, kama kuna watu pia yaliwatoka mapovu, umenenepa wapi bwana? Ukuwajibu, uliwakaushia tu.
Ngoja nikiwa natoka hivi utaona wapi nimenenepa.
Tunakushukuru kwa timu yako.
Haya, asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.